Naam, tukiwa tupo katika usiku wa Miss Grand Audition 2026. Ni bahati nzuri leo tumekutana na Azeezah Hashim, Media Messiah, all over from 254 Kenya.
Ehe.
Fresh.
Niko fresh kabisa, wewe uko aje?
Alhamdulillah, Mungu ni mwema.
Ehe.
Furahi kukutana naye.
Ehe, so umenijua mimi wewe, vipi wewe? Umesema mimi ni Azeezah, wewe?
Abdulaziz.
Ah, jamani.
A. Tunaita double A, Azeezah.
Abdul Aziz, Aziz, inakuwa fresh.
Bana, kwanza hongera, umefanya kazi nzuri, lakini still bado una energy, kitu ambacho umenishangaza.
Yeah.
Tumetoka Kenya leo.
Tulikuwa tuko na show Kenya, then nikaingia tu kama saa 2 straight kama tumeingia ukumbini. Yes.
Nini serious Azeezah, tunafanya sana mazoezi, tuna pumzi ya kutosha ama?
Hapana, hapana, hapana. Ni vibe tu.
Ni kitu gani ambacho kimekufurahisha sana siku ya leo?
Mimi the moment naingia tu Tanzania nafurahi. Yaani hata sihitaji kitu chochote kunifurahisha. Mimi nafurahi tu kwa sababu ni kama nyumbani. Yaani sasa hii nangojea tu nivue hii, niende Coco Beach pale kwa Abui nikale miogo na mishkaki na njaa. Yeah.
Sasa hivi si usiku, kwa hiyo tufanye kesho.
Ah, sijala. Si nimekuwa napiga show, nimetoka show Nairobi, nimekuja here for Miss Grand. Yaani sijala bado, naenda kula. Yaani akili nafikiria tu chakula.
Da, ni sehemu gani ambayo sasa hivi unaweza kufika wewe mwenyewe bila mwenyeji?
Mimi mwenyewe, yaani hata hapa sasa hivi ukiniacha, nafika Masaki, nafika Mbezi, nafika Mlimani City, everywhere. Yeah.
Za Sinza huko.
Sinza nafika, na dadangu anaishi Sinza.
Maana kwanza umekuwa ni miongoni mwa mtu ambaye media personality ambaye ni maarufu na unafanya vizuri sana. Kitu kimoja ambacho leo hata nilimwambia mwenzangu Azeezah anajua kitu ambacho kinaitwa branding. Unajua tuliambiwa ni saa 8, watu wote, "Azeezah yuko wapi? Azeezah yuko wapi?" Hatukukuona. Suddenly tukakuona pap, alafu branding ina nafasi gani kwako?
Branding ni kitu ambacho kina nafasi kubwa kwenye maisha yangu, especially kwa ajili ya the fact that right now the industry iko very competitive. Kuna watu wengi wanafanya kitu ambacho nakifanya mimi, so najaribu kujipresent kitofauti, ndo hapo sote tunatafuta tu riziki, I mean. So for me branding is A1, it's everything. Yeah. Sasa akili haifikirii, ukiniuliza maswali za maana, sasa akili haifikirii. Haifikirii.
Lakini pale unajua ulitoa kauli ambayo nikasema Azeezah akirudi Kenya wasije kwa kushambulia.
Gani hiyo?
East Africa, Tanzania nyinyi ndio namba moja.
Yeah. Ni venye yeye amesema. Ni yeye amesema.
Si wewe?
Right? Ni yeye.
Kwani ukusema hiyo?
Ni yeye amesema, na yeye akisema kama Abdulaziz mimi nakubali. Yeah.
Ni kweli katika industry ya music na nini.
No, lakini tuambiane ukweli, kimziki mnafanya vizuri sana. Wasanii wenu wanajituma sana, na mimi naamini kwenye kile kitu tunafanya kwenye maisha unajifunza, na mimi najifunza sana kutokea na jinsi your celebrities, your artists wanafanya vizuri, na right now at least pia sisi tuna pick up. So yeah.
Last time kulikuwa kuna battle hapa. Ilikuwa moja moja kwenye scoreboard huku Bien Alikiba. Hivi nani ambaye aliua sana kwenye ile ngoma kwa upande wako?
Finale. Sasa nasikia Alikiba ameimba sana. Anadai maji. Hakuna mtu analala leo silali. Ameona leo silali ndo huyu. Anasinzia. Lakini ni 1-1. Bado game ni 1-1. Bado wote wameua, Bien one side, King Kiba on the other side. Sisi mashabiki tunafurahi tu yani. The best of East Africa wakija pamoja na kuwa amazing.
Pia sikujua kama Azeezah pia unapenda singeli.
Napenda singeli. Jana tumekuwa na Dulla Makabila pale kwenye show. Yaani unyama ni mwingi sana.
Sema Dulla mimi kaniuzi sana.
Kwa nini?
Dulla alichofanya pale on stage.
Wapi? Kwetu?
Kuna ma flowers na manini.
Na pesa.
Sasa mimi nataka kuthibitisha kwa sababu gani Dulla ameniumiza.
Nadhani unatolea pesa. Ah! Oh.
Tuongee vizuri.
Dulla, bye.
Unaenda kwa nani?
Bye. Bye. Ni hapo tu. Goodbye. Yeah.
Abdulaziz kwa nimeshinda.
Uko na pesa? Jana amemwaga pesa wewe ujue.
Kuna mmoja nilimsikia nilimwambia tutatumia hata za kwako.
Hapana, sidanganywa na mtandao. Zangu nimetafuta kwa shida, leo sijalala kuanzia asubuhi, alafu nataka kutumia pesa yangu. Wewe kuja na zako tutumie.
Azeezah, unapendwa sana hapa nchini Tanzania. Hii kanifanya nijiulize, hivi hujai kutamani siku moja kufanya kazi kwenye media house hapa nchini? Na kama ulishawahi kutamani, wapo ambao tayari walishawahi kufanyia approach?
Tayari nafanya kwenye media mpya ambayo iko huku. Sijui kama mtanikubalia kutaja kwa kuwa hii ni media tofauti, so Okay, kuna media ambayo imefunguliwa inaitwa Play Tanzania.
Sawa, hamna shida.
So na show kila Juma Sunday ni Kila Jumapili, yeah.
Jumapili.
Kidogo imenipiga chenga, sio tu kwamba sijui Kiswahili. Yes, kila Jumapili niko pale. Yeah, lakini pia tumeshirikiana sana na media tofauti tofauti. Mapenzi yamekuwa mengi na mimi ninashukuru tu yani. Unajua mimi si msanii, sina nyimbo, sina anything. Kupokea tu genuine love. Yani ndo nakwambia huku tu nikaa nyumbani wallahi. Sina mengi ila tu shukrani.
Najua umechoka kwa kumalizia top 5 jamani ya artist wako ambao unawakubali.
Yeah, nimechoka. Why? Bro, tuko kwa interview.
Why between
You are passing around. I hate you. Oh my God. Yeah.
5 ya wasanii wako artist ambao unawakubali hapa Tanzania.
Tanzania. Number 1, Marioo. Number 2, Abigail Chams. Number 3, Nandy. Number 4, Phina. Number 5, King Kiba.
Yeah.
Yeah. Zuchu, yeah. Guy, watu ni wengi. I have so many friends huku yani. Nyote mnafanya amazing. Na Dulla Makabila.
Dulla tushakubaliana tunamkata. Mwaga.
Kuna pesa zake bado sijamaliza kutumia.
Bye, shukran for your time.
Asante. Mbona na sweat huku guy?